Ina maana nikichomoa ule upanga anakufa, yani ndo anaenda mazima mazima. Ndiyo, kuondoa uhai wa Goblin ndio kazi pekee ya mchumba wa Goblin. Wakati huo upande wa pili jamaa anaambiwa, usisahau ilibaki kidogo tu umuue kwa mikono yako mwenyewe. Na Mr. Kim anapokumbuka hii hapa ni kweli kabisa. Na endapo ukichomoa upanga, basi Mr. Kim atageuka majivu na kubebwa na upepo. Pia kama unahisi mimi nilishirikiana naye kukuficha, basi sio kweli. Tokea mwanzo mimi niko upande wako. Mr. Kim ndiye aliyeamua kukuficha na mimi leo nakwambia ukweli. Okay, basi karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na episode ya 9. Basi kwa wale wageni usisahau kulike na pia kusubscribe ili video hii hapa iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Pia ni muhimu ukapitia episode ya kwanza mpaka ya 8 kabla ya kutazama hii hapa ya 9. Sasa Euntaki anaamua kuondoka, anafungasha kila kitu chake maana anaona kasalitiwa sana kufichwa ukweli. Moyo wake unamuuma. Mr. Mdoli, twende tuondoke, hapa sio kwetu. Wakati huo leo tena Inua anakutana na Namshin. Samahani, ni muda sana tujaonana. Tunaweza kupata kinywaji pamoja? Maana leo nina hasira hasira sana. Kama unalipia wewe hamna shida. Mimi sina credit card. Sasa upande wa pili leo mtaalamu yupo na flashbacks, anakumbuka alichokiandika kwenye kile kitabu. Kumbe aliandika kwamba anatamani kumwambia Euntaki kwa yeye ndio first love wake na kabla yake hajawahi kupenda. Na Euntaki naye anakumbuka maneno ya Mr. Kim alipomwambia aseme maneno yake ya mwisho. Na Mr. Kim akasema kwamba kila siku tulipokuwa pamoja basi ilikuwa ni siku iliyoshaini sana, na pia kitakachotokea baada ya kuchomoa upanga basi sio makosa yako. Kwa hiyo ndo alikuwa ananiaga mpuuzi yule, au ni muue tu. Basi binti anaamua kwenda mbali sana na Mr. Kim, maana hataki kumuua, anampenda sana bana. Huku Mr. Kim kadata, maana Euntaki hayupo wala nguo zake hazipo. Simu hapokei na amembeba mpaka Mr. Mdoli. Mr. Mdoli ndo nani? Basi jamaa anaanza kumtafuta binti, anatumia mlango kwenda shuleni, baharini, library, lakini kote binti hayupo. Anaamua kufuata mizimu kuwauliza, nyie nani kamuona mchumba wangu? Lakini hata hawa leo hawajui kaenda wapi. Binti kapotea yani. Anamfuata Israeli kazini, anamuuliza ni wapi walikuwa wananunua kuku na Euntaki, maana nahisi binti atakuwa huko. Anampa kuponi ya hoteli, maana hizi huwa zinakuwa na address kabisa. Ina maana unatembea na kuponi mfukoni? Hamna, nimebeba tu kwa sababu nilijua utaihitaji, lakini nataka ujue kwamba ni makosa yangu. Nimemwambia Euntaki kila kitu. Kila kitu? Ndio, nimemwambia kama akichomoa upanga wewe utakufa. Umechanganyikiwa? Kwa nini umwambie? Nimemwambia ukweli na bado nipo upande wake. Kwa nini unaingilia mambo yangu sasa? Kwa sababu mimi sitaki ufe. Kama ukifa mimi nitabaki na nani? Sitabaki niko bored. Kwa kama utanichukia sawa, wala hamna shida. Kwa nini sasa nikuchukie? Wakati umesema hutaki nife, mimi mwenyewe sitaki kufa. Mr. Kim kashachanganyikiwa hapo, yani yuko sawa. Kuponi yangu mbona unaondoka nayo? Anakuja hotelini kwa Inaa, anakuta tangazo, mfanyakazi anahitajika. Hii ina maana Euntaki hafanyi tena kazi hapa. Anapoondoka anapishana na Inaa. Anamsoma mawazo anayowaza, binti anaweza kuachana na Israeli sikukuu ya mwaka mpya. Ina maana hicho ndo anachokiwaza Inaa. Anafika mbele, anageuka na Inaa pia anageuka. We kaka, kwa nini unachungulia kwenye ofisi yangu? Au unatafuta kazi? Hapana, namtafuta mfanyakazi aliyekuwa anafanya kazi humo ndani. Nikikuangalia kwa haraka haraka, umevaa nguo zenye thamani ya milioni 25. Kwa nini unamtafuta mfanyakazi analipwa 6 kwa lisaa? Au ni wewe ndio uliyemliza Euntaki? Alilia. Ah, ndio wewe. Msababisha mpaka kaacha kazi. Wewe ni mume wa mtu ndio maana umeachana naye, si ndio? Na mchumba lakini bado sijaoa, ila sio ambao ukiniita mume wa mtu. Sasa hivi na stress, tunaona siku nyingine. Najua pia una stress za mapenzi. Wewe kaka una maana gani? Wewe kaka wewe. Basi baadaye Israeli anarudi nyumbani, anamkuta Mr. Kim anawaza. Bado hujampata tu? Bado sijampata. Naomba upeleke dokumenti za Euntaki makao makuu yenu. Dokumenti gani? Dokumenti za Loi iliyopotea. Nataka wamweke kwenye listi ili tujue atakufa lini na wapi na atakufaje, ili kusudi tuwahi tukamuokoe. Mbona sikuelewi? Sasa kwa nini afe? Mimi nishagairi kumchukua. Kuna tatizo jipya, lakini mimi na wewe hatuwezi kushindwa kumuokoa binti mmoja. Sawa, napeleka document. Lakini vipi kama jambo baya likitokea kabla sijafikisha document? Wewe nenda, kama maisha yake yakiwa hatarini na uwezo wa kuhisi, kuna namna taarifa huwa inakuja. Anapeleka document kwa bwana mdogo, anamwachia maagizo kwamba kufikia usiku wa leo document zote ziwe zimefika makao makuu. Upande wa pili kuna huyu mwanafunzi kapeleka matokeo ya Ontaki nyumbani kwao kwa zamani, lakini anaambiwa kwamba walishahama. Washahamia wapi tena? Kwa nini unamtafuta Ontaki? Matokeo yake yametoka, lakini shuleni ameacha kuja. Kwani wewe ni nani? Unamjua Ontaki? Namjua ndiyo, nitampelekea mwenyewe. Jamaa anaondoka, alafu anarudi. Nini tena? Vipi, kafaulu au kafeli? Kafaulu sana tu na chuo lazima anaenda. Ah, najivunia sana yeye. Basi baadaye kwenye taarifa ya habari ni majanga. Tunajua tena jamaa akiwa na stress, mara ukungu wa ajabu, mara mwezi umesogea duniani, yani kazi kweli kweli. Kiufupi jamaa ana stress mbaya. Hajui binti yuko wapi wala ana hali gani. Akikumbuka maneno ya Namshin ndo kabisa. Sasa leo kuna mzee kafariki na Israeli kafika kabisa, lakini ghafla kadi inaungua na mzee anaamka. Mkuu yani kaamka naona kabisa mbele ya macho yangu na kadi ikawaka moto. Hii inawezekanaje hii? Inawezekana endapo tu ni moto wa goblin. Baadaye sasa anamfuata jamaa. Hivi wewe nilikwambiaje kuingilia maisha ya watu? Nimefanya hivyo ili Namshin aone na pia Untaki aone.
Lakini Israeli hajapenda kabisa hii tabia, maana inamfanya kazi yake iwe ngumu sana. Anasema bora tu angechomwaga huu upanga. Huko sahihi, ingekuwa bora zaidi kama angefanya hivyo. Basi upande wa pili mzee leo anamwambia mfanyakazi wake, kwenye dunia hii kuna mambo mengi ya ajabu. Najua pia kuna kitu umekiona lakini hujakipatia majibu mpaka leo. Kama una swali lolote niulize. Kweli mzee, kuna mtu namjua huwa hazeeki. Kila mwaka yupo vile vile, kila nikimwangalia jamaa yuko vile vile. Ulishawahi kumwambia mtu kuhusu hilo? Hapana mkuu. Vyema kabisa. Inatakiwa ujue kwamba huyo mtu ndiye aliyekuchagua wewe ufanye kazi kwenye hii kampuni, na yeye ndiye aliyekulipia ada tokea primary mpaka sekondari, na aliyekulipia ada ya chuo pia ni huyo huyo. Jaribu kukumbuka jina lake, utanielewa vizuri. Hii ni taarifa ambayo mzee anampatia huyu mfanyakazi wake, na hii si labda kuna sababu ambayo tutaifahamu mbele zaidi. Haya, huku nyumbani ni wa sasa. Anko, hivi wewe ndio umesababisha ule ukungu na mwezi kusogea duniani? Ukiendelea kufanya hivyo, NASA watakuja kukuchukua, watajua wewe ni alien. Hivyo umeelewa? Nilikunywa jana, sasa hivi niko poa. Sasa anko, mimi na mchongo. Nikimtafuta Euntak utanipa nini? Utanipa kadi? Kama mimi nimeshindwa kumpata, wewe utawezaje? Aha, anko, mimi na njia zangu, najua hana hela, kwa hiyo lazima bado yuko ndani ya Korea. Hawezi kuwa mbali. Sasa kumbe binti sasa hivi anafanya kazi kwenye skating office, sehemu za kukodi vifaa vya kuteleza kwenye barafu, wanaita skating. Na baada ya muda mfupi tu Inua anamwambia Mr. Kim kwamba tayari nimempata, anampa na location binti aliko. Inua mbele ya kadi ashindwi kitu, yani siku hiyo hiyo mambo yameisha. Euntak bado anakumbuka ile siku jamaa alivyomwambia kwamba akichomoa upanga atakuwa handsome. Sasa hii inamuumiza maana jamaa alimdanganya. Akiwa anatembea tembea huku na huku anawaza, ghafla jamaa huyu hapa. Anasogea na kumwambia, twende nyumbani, sio salama kuwa peke yako. Mimi sina makazi. Kila nilikoishi niliishi kwa sababu watu walikuwa wanataka kitu kutoka kwangu. Wengine pesa ya insurance na wengine kumbe wanataka kufa. Lakini sasa najua kila kitu. Ameniambia kazi yangu ni kuutoa uhai wako. Nilitamani kukwambia lakini nikakosa nafasi, na ninafurahi sikukwambia. Mpango wangu nilitaka nikufiche mpaka siku utakapochomoa upanga na kuutoa uhai wangu. Najua sio sahihi kufanya hivi, maana upanga huu una damu za maelfu ya watu. Mimi sistahili kuamua kuhusu hili. Kwa hiyo naomba uchomoe upanga sasa hivi. Hapana, sitaki. Mpaka siku nakufa naomba uniache, usinitafute. Fanya kama vile unijui sikujui. Kaa mbali na mimi na uishi maisha yako marefu kimshini. Unanielewa? Kama nikikuona tena nitakuua kiukweli kweli. Lakini jamaa mwache aende wapi? Anaendelea kumfuata binti kila mahali. Maana yeye anajua binti yupo hatarini, lakini binti hajui hatari inayomfuata. Maana yeye anajua binti yuko hatarini, lakini binti hajui kwamba kifo kinamtafuta. Leo jamaa anamfuata binti mpaka hapa, anampa matokeo yake ya shule. Anamwambia umefanya vizuri sana kwenye mtihani. Kwa hiyo hii ndio sababu iliyokuleta? Ndiyo, tena nina furaha, nimepata sababu ya kuongea na wewe. Kwa nini unataka kuongea na mimi? Kwa nini unahitaji sababu? Unataka niishi na wewe au nife na wewe? Au umesahau nilikwambia nikikuona tena nitakuua? Haya sawa, sogea nikuue sasa. Si ndio unachokitaka? Jamaa kweli anasogea. Yaani uko serious unataka kufa, ukati tamaa? Tena anamwekea na mkono kwenye upanga kabisa. Acha basi. Fanya hivyo, unatakiwa ufanye hivyo. Sasa Euntak ndo anachanganyikiwa kabisa. Niache, niache, niache. Wanaosema mapenzi uchizi sio uongo, ni hatari sana. Kwa hiyo ulivyosema unanipenda ulimaanisha kweli? Haukumaanisha eh? Haunipendi. Naogopa, naogopa sana. Ndio maana ni bora nife kuliko niwe mbali na wewe. Natamani nipate sababu ya kuwa na wewe kila siku. Sababu ya mimi kuishi iwe ni wewe. Basi kesho yake akiwa kazini, shift yake inaisha, lakini mzee anamwambia asubiri kidogo maana anatakiwa kumpokea bado hajafika. Akiwa amekaa nasubiri, ghafla vitu vinamwangukia na binti anazimia. Wakati huo Mr. Kim amekaa tu nyumbani, hana hili wala lile. Anakuja Israeli, anamuuliza, mbona uko peke yako? Haujakutana na Euntak? Nimekutana naye lakini hataki kuja nyumbani. Sasa itakuwaje? Kadi yake imeshatoka tayari. Una uhakika ni Euntak? Mbona sioni kitu? Jina lake liko hapo. Kwani kuna nini? Mbona kama kuna mtu anataka kumuua? Najua sio mimi wala sio wewe. Nini kinaendelea? Sababu ni mimi. Inatakiwa mimi nife ili yeye aishi. Nikiishi mimi, yeye lazima afe. Miungu imeniambia ndio imeamua iwe hivyo. Acha kuwa mdhaifu wewe. Hata kama miungu imeamua, mimi na wewe hatuwezi kushindwa kuzuia. Tuna lisali moja tu la kumuokoa binti, na sababu ya kifo ni hypothermia, yani baridi. Sasa inabidi msako uanze, simu yake ipatikane, atakuwa wapi? Binti hali yake ni tete, anamkumbuka tu Mr. Kim kuanzia mwanzo mwisho, kila kitu. Anasema nahitaji uendelee kuishi na ninakupenda. Hilo neno ni zito mpaka linazima tabana. Taarifa kamili imefika kwa mtaalamu. Anawahi kumsaidia wife to be. Mambo hayo. Mtaalamu anafika, anafungua mlango kichawi, anabeba juu juu kumwaisha hospitali. Kesho yake binti anashtuka yupo hospitali. Timu nzima ya madaktari wanamwangalia tu yeye peke yake. Euntak, umeamka? Una bahati kuleta hospitali mapema, maana ungechelewesha kidogo tu ingekuwa hatari. Nimelala kwa muda gani? Siku moja na nusu. Vipi gharama za matibabu ni shilingi ngapi? Ah, usiwaze kuhusu hilo. Kama ukitaka kuondoka unaweza kuondoka tu, japo tunakushauri upumzike kwa sasa. Sawa, lakini samani, unaweza kupata kiberiti. Wanashangaa, anataka kuvuta fegi nini? Lakini hapana, binti alikuwa anataka kumuita mtu wake wa faida. Kwa baadaye akiwa ndani ya cable transport anajaribu kumuita Mr. Kim, lakini anashangaa kimya. Anaanza kudaka wengi, lakini anapoangalia mbele anatabasamu.
Anamwona moyo wake, the one and only. Ni mambo ya upendo tu. Binti anashuka na analalamika kwamba jamaa ache kumpa pressure bana. Nilivyokuita nitakiwa uje, unanipa pressure za nini? Lakini hapa ndio wamekuwa penda nao rasmi. Kwa sababu kama ulikuwa hujui, siri huwa zinaua upendo. Ni vitu viwili ambavyo haviendi pamoja hata siku moja. Basi upande wa pili na akaenda tena kwa mganga. Huyu mwanaume mimi simuelewi. Anavaa sana nguo nyeusi. Mdomo wake ni mwekundu muda wote. Mara nyingi anapenda kushika kofia nyeusi mkononi. Mganga anapiga matunguli, anashtuka. Nini, umeona nini? Huyo mwanaume umempa jina lako? Maana sio mtu huyo, ni Israeli mtu wa roho. Lakini si nilikwambia uwe makini na mwanaume anayevaa nguo nyeusi na kofia nyeusi? Kumbe wewe kitapeli eh? Hivi unapata hata wateja kweli hapa? Eti mtu wa roho, hata kama ni uongo, jaribu kutafuta uongo unaoaminika basi. Anapotaka kuondoka mganga anamuuliza, hujapokea zawadi yoyote ya pete? He, anarudi, we umejuaje? Itupe haraka, usipokee zawadi wakati hujui mmiliki wake wa kwanza ni nani. Inaweza kuwa na majanga ndani yake ya mmiliki wake wa kwanza. Basi baadaye amekaa kazini anajiuliza, eti majanga, majanga gani? Wakati jamaa kaja kumwangalia binti, lakini kavaa kofia, kwa hiyo haonekani. Sasa anachukua simu, huyu mwanaume anitafuti kila siku. Naomba unisamehe, sio kama napenda. Kila siku nataka mimi ndo nimtafute, nionekane na shobo sana eh. Sasa jamaa anashtuka, unanitafuta saa hizi? Sasa inabidi atoe password ya haraka haraka azime simu, yasije kujirudia yale yaliyotokea darajani siku ile. Password yenyewe anakumbuka sasa. Anakosea mara 5 na simu inamwambia asubiri sekunde 60. Anasema nisamehe kwa kukutolea kumbukumbu siku ile, sio kama napenda. Anakumbuka ile picha iliyomtoa machozi, anasema nisamehe sana, naona kama vile nakuchiti. SMS inaingia kwa Israeli. Wacha Ina ashtuke. Hivi siku hizi mimi nina shida gani? Binti anaogopa mpaka anaanza kuimba gospel. Utukufu, utukufu, haleluya.
영광 영광 할렐루야.
Najua upo ndani, jitokeze. Wewe msimu gani unanisumbua sumbua kila siku? Ukiendelea kuleta ubishi nitakuunguza na wimbo wa utukufu. Binti anaimba.
영광 영광 할렐루야.
Daka wenge. Haya bwana, jamaa ana enjoy kweli kweli. Basi Euntak anarudi kuishi na Mr. Kim. Anapofika Israeli anamwambia asivue koti, amfuate, kuna mahali anataka waelekee. Sasa kumbe jamaa kamuita kazini amsaidie kuandika, maana anapomsaidia Mr. Kim kazi zake zinakwama, kwa kazi zinakuwa nyingi. Sasa akiwa anazungumza kuna jamaa anaingia hapa, wote wanashtuka. Jamani, naomba mnisaidie, nimetingwa mwenzenu, chooni ni wapi? Wanashangaa maana hii sehemu mtu aliye hai hawezi kuiona. Unaweza mchezo na kutingwa wewe. Sasa inabidi tu amuelekeze chooni ni wapi. Wakati huo upande wa pili bosi wake Euntak, yani Ina, bado anahangaika kutafuta mfanyakazi. Lakini baada ya watu kadhaa kuja kwenye interview, mwisho anashangaa Euntak karudi. Yaani hao wameshakuwa kama mtu na dada yake. Anapomwona anafurahi, anatamani hata kulia. Kesho yake Mr. Kim anamrudisha binti ule mkoba na pia anamtoa out. Hii ni furaha kwa sababu binti amerudi. Na mzee pia anamwagiza Inua ampelekee kamera ya Euntak kama zawadi. Sasa ile box inaweza kujipiga selfie, Euntak analikuta. Wewe vipi unafanya nini? Wewe angalia nilivyo handsome, cheki, cheki. Kwanza umetoa kamera na huna kadi. Ah, hii sio kamera yangu, ni yako. Hii ni zawadi kutoka kwa babu na hizi picha ni zawadi kutoka kwangu. Mwambie babu asante sana. Ah, nipe kamera yangu. Dakika 10 tu. Staki. 5 je? Nipe kamera. 5 tu, 5 bana. Sasa kama nilivyosema hao ni kama watoto hivi. Lakini vipi una mpango gani sasa na Euntak? Kitu pekee ninachoweza kufanya ni kumlinda miaka yote, nikae naye karibu tu, sina namna. Ghafla anakuja Inua, nyema anko anawapiga picha. Basi leo wana enjoy, wanapigana picha za kutosha, vitu kama hivyo hapo. Siku inayofuata Israeli anamfuata Ina mpaka hotelini na Mr. Kim naye anamfuata Euntak mpaka hotelini. Wanakutana wote wanne kwa mara ya kwanza. Sasa Ina bado ana hasira na Mr. Kim, anafanya kama anamnong'oneza Euntak alafu anaongea kwa sauti. Huyu ndo mpuzi aliyekuumiza, si ndio? Acha bana, nakusikia. Kwanza anashangaa eti hao ni marafiki. Huyu alikuja kutafuta juzi juzi tu hapa. Sasa kwa sababu Ina bado ana hasira na Mr. Kim, wanaanza kubishana. Wakati huo Euntak na Israeli wanapeana ishara tu, kama vile wanataka mmoja wao aondoke. Kama mmeshiba nendeni, sisi tuna kazi. Mimi bado nakula. Acha ujinga, umeshiba bana, nenda nyumbani. Wote wawili ondokeni, tokeni nje. Hatutaki. Wanaungana tena. Basi wanakataa kuondoka, wanaendelea kupata vinywaji. Sasa Grimripa analewa. Anasema samani Kimsun Ina, tunaomba tuongezee bia mbili. Sasa Ina anashangaa, maana hajawahi kumwambia jamaa majina yake yote, sasa kajuaje? Sasa kwa wenzetu huko ni tofauti na kwetu, mtu kujua majina yako yote matatu au manne ni jambo kubwa sana. Huko kwetu wanaoficha majina ni wale wakina John Kamfyeye, wakina Amina Kacheche. Sasa kwa wenzetu mtu kujua majina yako yote ni jambo kubwa. Sasa binti anamfuata, naomba tuzungumze nje kidogo. Okay, sawa. Yeye hajui nini kinafuata. Wanafika nje anamuuliza, wewe, sijakwambia majina yangu hata siku moja, umejuaje majina yangu yote manne? Sasa jamaa anakumbuka ile siku binti alimwambia majina yake yote, lakini alimfuta kumbukumbu. Kwa hiyo binti akumbuke kama ashamwambia majina yake yote na kuuliza umejuaje majina yangu yote? Mbona mimi nimesema tu Ina, kwani usikii baridi? Ngoja nikuletee sweta. Anajaribu kubadilisha mada, lakini anapogeuka binti anamshika mkono. Sasa kumbuka Israeli anapomgusa mtu ana uwezo wa kuona maisha yake yote yaliyopita. Ndio maana hapendi kumgusa mtu. Kwa hiyo anapozuiwa na Ina asiondoke kwa kushikwa mkono, anaona live bila chenga maisha ya Ina yote yaliyopita. Kumbe sasa Ina ndiyo dada yake na Goblin. Anaona jinsi mfalme alivyowaka siku ile kuona pete, sijui aliwaka kwa nini, tutafahamu mbele ya safari.
Wakati huo Mr. Kim anawaangalia tu, jamaa anaona kila kitu mpaka ile siku binti alipovunja vyombo na vitu kama hivyo. Basi tukutane tena episode ya 9, au sio? Episode ya 8 inaishia hapa. Katika hii hapa sina la ziada, tukutane katika episode ijayo. See you on the next one.